Dua iliyomtoa Ayub katika tumbo la samaki, wallahi inaweza kukutoa wewe katika matatizo yako. Nabii Yunus alayhi salam alikuwa, Allah anasema fanada fi dhulumat, alimnadi, kunadi, kuita Mola wake katika viza, sio kiza kimoja, viza. Na wewe amka kwenye kiza cha usiku, mnadi Mola wako. Alianza kumtakasa kwanza, kumpokesha, anamwambia la ilaha illa ant, hapana mola illa wewe, subhanaka, umetakasika, huna mapungufu, huna aibu, huna weakness, huna kasoro. Inni kuntu min adh-dhalimin, haya yaliyonikuta ni kwa sababu ya madhambi yangu na maovu yangu, mimi nimekuwa ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Wallahi shekhe wangu Sheikh Bahero, ukitaamal aya hizi mbili na Sheikh Yusuf, hakuna sehemu manabii wameomba naomba uniponye. Ayub anasema inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, na Yunus anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hakuna dua ya direct hapa, hatuoni dua ya direct, lakini wanasema wanawachuoni manabii walikuwa wanaona aibu kumwambia Allah, niondolee maradhi haya, wewe ndio ulioniandikia. Walidhalika katika suratu Shuara Ibrahim anasema nini? Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu, na nikiumwa. Uhakika wa mambo maradhi anaandika nani? Allah. Lakini undhuru ila taadub maa Allah, adabu yao kwa Allah, hawakusema wa idha amradani fahuwa yashfin, la kaanna alanbiyaa la yuriduna an yunsibu alaiba ila Allah, hawakutaka zile aibu wazielekeze kwa Allah. Kwa hiyo na wewe sema dua ya Ayub iliyomponya Ayub. Tulisema nini? Rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Soma sana dua hii. Allah akasema fakashafa stajabna lah, tumemwitikia. Fakashafna ma bihi min dhurr, na tumemwondolea madhara yote aliyonayo. Na insha Allah ya Rab, na kuomba kwa utukufu wako, kwa baraka zako na huruma zako na mapenzi yako kwetu sisi, kila aliyehudhuria katika darsa hii leo na anayetuona kupitia vyombo hivi, mwenye matatizo na amradh katika umma wa Kiislamu, mponye kama ulivyomponya mja wako Ayub alayhi salam. Na sisi tuombe dua hii na tumwambie ya Rab, Ayub hakupiga ramli na kufanya uchawi. Ayub aliomba dua hii hii, na mimi ni mja wako kama alivyokuwa Ayub, na mimi nakwambia Rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Chukua 87 hiyo hiyo Al-Anbiya, ukiwa una dhiki, una tafash, una stress, una yani kila kitu katika vitu vibaya, dua hii pia inakutatulia. Allah anasema fanada fi dhulumat, Yunus alayhi salam alimnadi Mola wake katika viza, dhulumat jamu ya dhulma, alla ilaha illa ant. Na wewe anza sema la ilaha illa ant, anza kumpokesha kwamba mimi nakiri hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako ya Allah. Kisha mtakase, sema subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Al-i'tirafu bil khati'a fadila, kukubali makosa mbele ya Allah ndugu zangu ni fadhila kubwa sana. Mwambie ya Rabbi, nasoma dua hii aliyosoma nabii wako Yunus, ulimtoa kwenye matatizo makubwa, ukasema fastajabna lahu, tukamwitikia naye Yunus, wanajainahu min algham, na tulimwondolea gham, ham, dhiki na tafash zote tulimwondolea yeye peke yake. La, wakadhalika nunji lmuminin, na hivi ndivyo tutakavyookoa waumini wote. Akasema Abdullah ibn Abbas, ikiwa wataomba dua hii Allah na wao atawaokoa kama alivyomwokoa Nabii Yunus alayhi salam. Mshazichukua hizi?
Chukueni dua ya mwisho iliyothibiti kwa Mtume, sema Allahumma, andika Allahumma inni a'udhu bika, kwa wale wanaoandika, twende haraka eh? Time imeenda. Allahumma inni a'udhu bika min albaras, min albaras, tamam, wal judham, wal judham, kisha wal junun, wal junun, kisha subhanallah, wasayyi al-asqam, wasayyi al-asqam. Allahumma inni a'udhu bika min albaras waljudham waljunun wa min sayyi al-asqam, wa min sayyi al-asqam, kwa qam. Maana yake nini? Ewe Allah, mimi ninajikinga kwako kutokana na gonjwa la baras. Baras tunasema ni mbalanga, mnajua mbalanga zile. Kisha akasema waljudham, ya Rabbi, pia najikinga kwako kutokana na ugonjwa wa ukoma. Unajua kuungua ungua vidole, maradhi ya ukoma. Waljunun, na najikinga kwako kutokana na maradhi ya uwazimu, kupata kuwa mwenda wazimu, kurukwa na akili. Kisha angalia ya mwisho ni duaun shamilun kafi wa shafi wa min sayyi'il asqam, ewe Allah, najikinga kwako na maradhi yote mabaya. Wakasema ulama, maradhi yote mabaya yote, hakuna maradhi yaliyo mazuri, kensa, sijui nini. Tukishikamana dua hii mara kwa mara, asubuhi, mchana, jioni, wallahi naamini kwa kudra za Allah, Allah atawaponya wagonjwa wetu na itakuwa ni kinga kwa wengine wasipate maradhi mbalimbali. Na mimi naomba sema Allahumma inna na'udhu bika min albaras wa na'udhu bika min aljudham wa na'udhu bika min aljunun wa na'udhu bika min sayyi alasqam ya Rahman ya man 'allama alquran نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم باعد بيننا وبين الأمراض كما باعدت بين المشرق والمغرب. يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذو سقم فنعم الطبيب. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.